Alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Haleluya! Kwa hiyo mtu aliyeokoka amehama, haishi kwenye mipaka ya zamani. Katika namna ya kidunia unajiona uko vile vile. Mfano wake inaweza kawa hivi. Ukipanda gari unaelekea mkoa fulani, njiani utakutana na vibao vinavyokuashiria na kukuonyesha kwamba sasa unaingia kijiji fulani, unatoka kijiji fulani na kwenye mji fulani. Zamani walikuwa wanatumia mabango ya kizamani yale, walikuwa wanasema kwaheri mji fulani, karibu, unaambiwa ule mji ambao unakuja. Lakini unaposafiri kwa ndege, vile vibao vipo, unakatiza kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, vibao havionekani, lakini ndio unahama hivyo, ndio unahama hivyo, mwisho unajikuta uko Dar es Salaam. Ndivyo ilivyo hali ya kiroho. Katika namna ya mwili vibao vya kuhama hatujaviona, lakini tumehama. Bwana Yesu apewe sana. Sasa ni wana wa Mungu. Sasa tumekuwa katika ufalme wa Mungu. Sura yako ni ile ile, lakini sasa ni mwana wa Mungu. Shetani hana uwezo juu yako. Wale mwovu hawagusi. Kwa nini? Wamezaliwa kutokana na Mungu. Kwa nini? Ni watu wa imani ambao simba wanafungwa vinywa vyao. Kwenye masomo muamini Mungu, wala halitakuweko lisilowezekana kwenu. Bwana Yesu apewe sifa sana. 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 Kuna nguvu iko ndani. Unajua mtu wa Mungu ni kama na imani ndani yako, kwa kuwa unaitwa imani, ni kama vile punje ya mbegu yoyote, iwe ni mwindi ama mbegu yoyote. Unaweza ukaziweka dalini ama kwenye mfuko zikabaki mbegu hata miaka 20, lakini ili zilete matunda lazima ziende kukutana na udongo. Hebu imani yako ilete kwenye utendaji, utaona nguvu yake. Ile mbegu tu ukileta kwenye udongo utaona nguvu iliyo ndani ya ile mbegu. Haleluya, haleluya, haleluya. Inaonekana kama inakufa ile mbegu, kumbe hivi ndio inafufuka. Hebu ilete hiyo mbegu kwenye utendaji wako. Sasa namna ya kujiunganisha na chanzo cha nguvu. Namna gani tutajiunganisha na chanzo chetu cha nguvu? Namna gani? Jamani, Mungu ndio mwenye nguvu zote, si ndio?
Amen.
Si ndio? Ni kama sasa ndio tenki letu la nguvu, tenki letu la maji. Sasa ili haya maji yafike kila kona, kila mahali, kuna mambo leo tutaongea mawili. La kwanza ni neno. Neno la Mungu. Tunahitaji neno. Chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bila neno hatuwezi tukakua na kuongezeka katika imani. Tunahitaji neno la Mungu. Kwa hiyo Mkristo awe na muda na neno la Mungu. Umekuja namna hii, umeandika, rudi kajifunze. Tulia, soma kwa utulivu. Kupitia neno la Mungu, Mungu si tu ataanzisha imani ndani yako, lakini ataifanya imani yako kukua na kuongezeka. Jambo la pili ni maombi. Jambo la pili ni maombi. Ili imani ikue, kunahitajika